Kuna baadhi ya mambo ambayo tumekwenda kuyazua, ni mambo ambayo hayakufanywa na Mtume wala masahaba ridwanullahi alaihim hawakuyafanya mambo hayo. Mambo gani? Ni pale mtu anapofika kwenye mlango wa msikiti na imamu ikiwa amerukuu, anaisoma hii aya, inna Allaha ma'as sabirin. Anamwambia imamu, hakika ya Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wanaosubiri. Maana yake imamu ni subiri, usiseme samia Allahu liman hamida. Ukisema samia Allahu liman hamida, maana yake wewe imamu hauko pamoja na wanaosubiri. Kwa hiyo anamwambia imamu, inna Allaha ma'as sabirin. Tayari hili jambo tumelizua na ni makosa kuanzisha kitu ambacho Mtume sallallahu alayhi wasallam hajawahi kukifanya wala masahaba zake ridwanullahi alaihim hawajawahi kulifanya jambo kama hilo. Lakini mbaya zaidi itakuwa tumemsingizia Mtume sallallahu alayhi wasallam, na Mtume ametoa onyo kali na tahadhari kubwa kwa yule ambaye atazua jambo katika dini ambalo Mtume hakulifanya wala masahaba zake. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema nini? Man kadhaba alayya mutaammida falyatabawwa maq'adahu minan nar, yoyote ambaye atanisingizia mimi Muhammad, yoyote ambaye atanizulia mimi Muhammad kwa kukusudia tu, ajiandae, mashukio yake ni moto wa Jahannam. Sasa leo unapoingia pale mlangoni ukamwambia imamu inna Allaha ma'as sabirin, tayari umezua katika dini, lakini pili umemsingizia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hili ni jambo ambalo tunalifanya kwa wingi. Nenda katafute hadithi ya mazbala kwenye dustbin. Hakuna hadithi ambayo hata dhaif au maudhu inayokufundisha wewe na mimi tukimpata imamu amerukuu tumwambie inna Allaha ma'as sabirin. Hakuna hadithi hiyo. Lakini wengine pia wanakuja na mtindo tofauti. Mtindo wenyewe akifika pale mlangoni anajikohoza, anakohoa. Yaani imamu ujue ya kwamba mimi nataka kuiwahi hiyo rakaa, min aina hadha, haya yanatokea wapi? Kwa sababu gani? Jambo hili unapolifanya na ukiisoma ile aya inna Allaha ma'as sabirin, unawachanganya wale ambao wako kwenye kurukuu. Kwa hiyo masala haya Mtume sallallahu alayhi wasallam ameyakataza,